Djigui Diarra screen protector.
Golikipa.
Daka mishale huyu anadaka mpaka na kila kitu. Comment za mashabiki zote anadaka. Namba 2 atola kwa Siao.
Mambo vipi? Karibu, hii ni The Crib ya M-Media. Jina langu naitwa Bertram Chopa na leo imekuwa siku muhimu sana yenye bahati. Tuko na mwenyekiti wa tawi la Dar es Salaam Young Africans Makumbusho, Kizinga Yanga, mmoja kati ya mashabiki wakubwa sana wa Dar es Salaam Young Africans kutokea hapa Dar es Salaam. Kizinga, mambo vipi?
E bana, poa kaka, mambo vipi?
Shwari.
Shwari bana.
Makumbusho wanasemaje wananchi?
Makumbusho wako safi na salama, wanaendelea kufurahia uwepo wa Dar es Salaam Young Africans. Ya, iko kwenye mikono salama katika Makumbusho pale.
Ni mwendo wa supu tu.
Ni mwendo wa supu tu.
Au sio?
Sasa hivi wanafurahi sana.
Hivi Kizinga, wewe binafsi ulianza lini kuishabikia Young Africans?
Ya, nilianza kuishabikia ni muda mrefu tangu nikiwa na miaka takribani 10 nilivyoanza kuwa na uelewa na kuanza kuifahamu Dar es Salaam Young Africans. Wakati huo naisikiliza tu kwenye redio. Ya.
Wanaosema uliwahi kuwa shabiki wa Simba, kuna ukweli wa taarifa hizi?
Hapana, sijawahi kuwa na wala sijawahi kuwa mshabiki wa nguo yoyote nyekundu. Sio Simba tu, mpaka nguo nyekundu.
Mpaka nguo yoyote nyekundu haijawahi kutokea.
Sijawahi kuwa mshabiki wa nguo nyekundu.
Okay.
Yeah.
Ipi siri ya mashabiki kusafiri na timu? Kuna baadhi ya watu wanadai kuwa timu huwa zinawawezesha kwenye safari ambazo mnakwenda.
Hapana, hakuna uwezeshaji katika hili. Ni nguvu ya mashabiki. Labda tuambie kitu kimoja. Mara nyingi tunapotengeneza matawi tunakuwa tunafanya vitu vingi kwenye tawi. Kwa mfano, tupo takriban watu 120 kwenye tawi la Yanga Makumbusho.
Yeah.
Tunaitwa watoto wa engineer.
Tawi linaitwa watoto wa engineer.
Watoto wa Engineer Hersi. Watoto wa Engineer Hersi.
Okay.
Ya, kumekuwa kuna michango mbalimbali tunakuwa tunaifanya wenyewe kwa ajili ya safari. Ya, tunapeana taarifa kama mtu yuko radhi, yuko tayari kwa ajili ya kuondoka. Na wakati mwingine inakuwa ni sheria. Jamani, tunaandaa usafiri kwa ajili ya kusafiri. Tunaandaa kabla hata ya mechi.
Yaani inachukua muda kidogo kwenye maandalizi.
Inachukua muda kwamba kwa mfano kama sasa hivi tupo kwenye michuano ya timu za taifa. Tayari tumeshatoa taarifa kwenye magrupu yetu kwamba tutakwenda Mbeya kwa ajili ya mechi yetu na Ken Gold. Kwa hiyo tunaanza michango mapema mpaka kufikia pesa ile ya usafiri wa kwenda na kurudi, pengine na mambo mengine. Kwa hiyo mara nyingi sana tunajimudu wenyewe, sio vilabu vyetu kutusaidia, hapana. Yeah.
Kuwa shabiki kindakindaki kama ambavyo Kizinga yupo, kuna gharama yoyote?
Hapana, hakuna gharama yoyote, ni wewe tu mapenzi yako. Kwa mfano kama mimi, first time kabisa nimekuwa nikiwa nazungumzia mpira kwenye eneo la vijiwe vyetu tunavyokuwa tunakutana. Lakini baadaye nikaona kwamba hichi ninachokifanya mimi naweza nikakifanya kwa faida ya klabu yangu. Nafanyaje? Nakwenda uwanjani, lakini wakati huo nikiwa sio mwanachama, ni shabiki. Lakini kaona kuna umuhimu sana wa kuisapoti klabu yangu kwa kujipatia kadi yangu ya wanachama.
Yeah.
Nikalitekeleza hilo, lakini wakati huo nikiwa na rafiki yangu sana wa karibu aliyenisogeza sana kwenye kuisaidia klabu yangu, Mwalimu Yanga. Akaniambia Ya, mshikaji wangu sana.
Mwalimu Yanga ni mshikaji wako sana.
Mwalimu Yanga akaniambia, Kizinga, sasa hivi unaweza ukafanya kitu Makumbusho kwa faida ya klabu. Kitu gani unaweza ukawaweka kwa pamoja watu wote wanaipenda Yanga na wakawa wanachama na mkafungua tawi lenu. Nikaona ni mawazo mazuri sana. Nimekuwa nikipambana uwanjani, naenda na wenzangu, kwa nini sifanye kitu kwa maslahi ya timu yangu? Kweli nikaamua kulifanya hilo jambo, wote wanaonikubali nikawaweka pamoja, kwa sababu nikianza kuzungumzia mpira asubuhi wote wanakaa wananisikiliza. Basi nikaanza zile harakati kutembea na daftari kuhakikisha kila mwenye mapenzi na Dar es Salaam Young Africans anayefurahishwa na mpira wetu namuandika na namshawishi, anakuwa tayari kwa ajili ya kujipatia kadi. Nashukuru Mungu nilipata watu takribani 130.
Ndio.
Nikamwonyesha Mwalimu Yanga, akaniambia hichi kitu kikubwa sana.
Nashukuru na uongozi wetu wa Dar es Salaam Young Africans kupitia mkurugenzi wetu Ibrahim Samuel, mwelewa sana, na Hamisi Jecha. Tulifika pale wakaangalia ule wingi wa watu wakasema wengi sana wanatutosha. Tunakuja kwanza pale kwa sababu ya kazi kubwa uliyoifanya, tunakuja pale. Kwa hiyo tukafanya hamasa ya kwanza ya kuelekea game yetu na Mamelodi. Ilifanyika pale.
Ligi ya mabingwa hiyo.
Ya ligi ya mabingwa. Ilikuwa inakwenda kwamba muda day ya uongozi haukuwa na hiana, uliwaletea Dar es Salaam Young Africans wanachama wote na mashabiki wa Makumbusho wakaiona Yanga yao kwa mara ya kwanza. Ni muda mrefu walikuwa hawajawahi kuziona timu hizi kubwa zikipeleka labda hamasa katika maeneo kama yale. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana ambacho mimi nilikifanya kuhakikisha kwamba Yanga inafika pale Makumbusho. Na tulifunga stendi yote ile. Gari zilikuwa zitoki. Nakumbuka tulifanya hamasa moja kubwa mno na tulipata wanachama wengi ambao walijiandikisha. Kwa kuanzia pale niliendelea kufanya kitu kikubwa kwa ajili ya klabu yangu mimi.
Yeah. Kwa nini watoto wa engineer, na ukizingatia pia engineer inawezekana awamu ijayo mkamchagua au msimchague tena? Kwa nini watoto wa engineer?
Ya, kwa nini watoto wa engineer? Kwa sababu lazima tukubali kwamba kazi aliyoifanya Engineer Hersi ni kubwa mno. Engineer Hersi amekuja kufanya mapinduzi makubwa ya mpira, sio tu kwetu sisi, hata kwenye vilabu vingine amekuwa ni mfano wa kuigwa. Amefanya kazi kubwa sana Engineer Hersi, tunamuona ni mtu ambaye yuko tayari kuacha familia akatoka akaenda kuipambania Yanga. Yuko radhi kutoka hapa na kwenda Kongo, tumekuwa tukiona anakwenda kufanya scout mwenyewe. Mara nyingi mimi tangu nimefahamu Dar es Salaam Young Africans sijapata kusikia kwamba wamemwajiri mtu wa scout. Hapana, cheo hicho sijakiona. Lakini anakwenda engineer mwenyewe front, anakwenda kutafuta wachezaji, anakuja na mara nyingi amekuwa kitu hichi, niwaambie kama niwaibie siri.
Hiyo ni siri sasa.
Hiyo ni siri kwa wale ambao walikuwa hawajui. Engineer Hersi hafanyi yeye tu kama yeye scout, anashirikiana na wengine wengi, hususan wachezaji wakubwa kama wakina Azizi Ki Stefano na wengine, wanamwambia nenda sehemu fulani, kuna mtu huyu yuko hivi, kwa sababu engineer anamkubali na kumsikiliza mtu yeyote na maoni ya mtu yoyote anayasikiliza, anayafanyia kazi. Akiangalia mtu kweli, akimleta amemleta mtu kweli, sisi tunafurahi.
Kwa hiyo hiyo ni moja kati ya sababu ya nyinyi kujiita watoto wa engineer.
Ya, kazi kubwa anayoifanya imetufanya sisi hatukuwa na doubt katika kulipitisha jina hilo hapo la Engineer Hersi.
Okay.
Yeah.
Familia huwa ina waangaliaji watu ambao mko busy sana kwenye kusupport timu, kusafiri pamoja na timu, inapokuwepo timu na nyinyi mpo, kinachofanyika mara nyingi huwa mnakuwepo. Baadhi ya watu wamekuwa pia wakiweza kwamba hawana shughuli za kufanya sijui na nini. Ni kweli kuwa hamna shughuli nyingine ya kufanya, mnaenda kusupport timu zenu?
Hapana, tuambie tu kwamba shughuli za kufanya tunazo, tuna kazi za kufanya zinazotuingizia kipato cha kila siku zipo, lakini kuna wakati ukiwa umebeba majukumu nayo pia lazima ufanye. Mimi ni mwenyekiti wa tawi la Yanga Makumbusho, pia ni kapteni wa mashabiki wote East Africa Mashariki na Kati. Lazima nifanye kazi wakati nafanya majukumu haya, kwa sababu wewe mwenyewe hapo ulipo unaweza ukawa na majukumu takriban matatu manne, si ndio?
Ndio.
Lakini na yote unajitahidi kupambana ili yote uyafanye. Mimi nikiwa nafanya kazi kama mwenyekiti, naweza nikawachukua watu takriban watatu, wanne, watano wana uhitaji wa kadi zao, nikawapeleka kule klabuni tayari nikawaandikisha wakapata kadi zao. Wakati huo nikarudi kwenye majukumu yako ya kuendelea na kazi. Kwa hiyo tunafanya kazi zetu binafsi na tunafanya na kazi za klabu kwa sababu ya muda unakuwa unaturuhusu.